Ya na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Products. Ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mmea huu unaoona hapa. Huu mmea, ndugu mtazamaji, inajulikana kama chayote. Nafikiri unaona tunda lake chayote. Hilo ni jina ambalo limezoeleka, chayote, lakini scientific name inajulikana kama Sedum edule. Sedum edule ni tunda ambalo ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu na inafanya vizuri sana katika tiba ya tunda hili. Chayote inayo faida kubwa sana katika mwili wako kwa sababu ina properties au ina virutubisho ambavyo vinakufaa. Kwa mfano, ina vitamini C kwa wingi, kwa hivyo ina uwezo wa kuimarisha kinga zako maradufu ili tunda ya, na inakuwa inatambaa kama unavyoona passion inakuwa inatambaa sehemu mbalimbali kama unavyoona ya. Haya ni matunda yake ndugu mtazamaji. Ya, hii ndio chayote, tunda la chayote. Lakini hii tunda pia ina vitamini E kwa kiasi kubwa, ambayo pia inaimarisha kinga zako kukaa vizuri, na pia ina vitamini B ya 9. Sasa tunda hili tunasema kwamba ni anti-cancer, inapambana na saratani aina zote katika mwili wako ndugu mtazamaji, ya utakapotumia. Mwishoni nitaenda kukuelekeza namna ya kuandaa tunda hili. Kwa hivyo ingawa wengine hawaiti tunda, wengine wanaita ni jamii ya squash au jamii ya boga kwa sababu inapikwa, unaona? Lakini pia ni anti diabetic, maana kwamba inapambana na sukari aina zote type 1 na type 2. Utakapotumia chayote inapikwa, naenda kuelekeza namna ambavyo unaweza ukaitumia. Kwa hivyo ukitumia ni nzuri sana kwa kuweka insulin kwa vizuri ili kuweza kucontrol sukari kwenye damu na utakaa vizuri kabisa. Lakini pia chayote ni nzuri sana kwa ngozi. Kwa hiyo inang'arisha ngozi na inaweka ngozi kuwa vizuri kabisa na hatimaye utakaa vizuri kama una shida yoyote ambayo inahusiana na ngozi. Lakini pia chayote ndugu mtazamaji, pia ni nzuri sana kwenye magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kama unabanwa sana, unapumua kwa shida, basi ukitumia chayote ama majani yake unayoyaona haya yatakusaidia sana na utakaa vizuri. Unaweza ukapanda hata kwako na itakusaidia sana. Lakini pia kwa wale wenye tatizo la asthma, wakitumia chayote itawasaidia sana. Aidha unapika ili kwanza, alafu una print, unapata juisi yake, pia itakusaidia sana. Lakini chayote pia ni nzuri sana kwa kuongeza uteute kwenye viungio mbalimbali, kwenye joints. Kama viungo vinalia, basi unaweza ukatumia, na pia inapambana sana na uric acid katika mwili wako. Lakini pia inapambana na vidonda vya tumbo endapo utatumia juisi yake vizuri tu. Unaona inapikwa, alafu unatengeneza juisi yake, unaweka asali kidogo. Hii wengine wanaita ni boga, ni aina ya boga ya, lakini mimi naliita tunda. Ni tunda fulani ambayo lazima inapikwa, ikipikwa ndio inakaa vizuri na inamenywa, unaona. Lakini pia ni nzuri sana kwa macho ya, sana kwa macho yako na utaona vizuri kwa sababu ni nzuri kwa eye cell au seli za macho na itakusaidia sana chayote. Lakini pia chayote ni nzuri sana kwa maambukizi kwenye mfumo mmeng'enyo wa chakula. Kama umepata infection, unaharisha au vitu kama hivyo, au upati choo vizuri, choo kikubwa, basi ukitumia chayote juisi yake itakusaidia sana. Ama ukichemsha majani yake haya itakusaidia na utakaa vizuri kabisa. Lakini chayote pia ni nzuri sana kwa watoto ambao ni wadhaifu, yani seme hawana kinga, wanahitaji multivitamin, basi hii ni mojawapo. Kwa hiyo unaweza ukaipika vizuri alafu ukamsagia akatumia, ukachanganya na kitu kingine au ukachanganya na apple, inaweza ikafaa zaidi. Sasa ndugu mtazamaji, nataka nikuelekeze namna ya kuandaa chayote. Chayote inamenywa, unamenya vizuri kama inavyoonekana, unamenya alafu unatoa mbegu za ndani, alafu unaichemsha, inapikwa kama boga. Baada ya kuipika ndio unaweza ukatengeneza juice au kala hivyo hivyo. Lakini pia ni kitu mojawapo ambacho hata mbwa anaweza kula vizuri sana, yani bila shida yoyote, unaona? Ya, na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.